Juu. Sema ee Yesu. Mathayo 18:18. Lolote lililofungwa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Kwa jina la Yesu tunafunga anga la mapepo, tunafunga roho ya mizimu kwa jina la Yesu. Roho ya mizimu haitafuatilia maisha yangu tena. Mimi nimepona, mimi nimekuwa mzima kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa baraka zitafunguka ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Baraka za magari, baraka za mashamba, baraka za watoto, baraka za pesa, baraka za mali. Madhabahu imenikubali, madhabahu inasema baraka zangu ziko hapa na nitachukua leo baraka zangu. Jamani, napokea ndani ya Yesu. Sema ndani ya Yesu napokea uzima, napokea baraka ambazo hazikatiki tena kwa jina la Yesu. Yesu, nataka ushuhuda, nataka ushuhuda, nataka ushuhuda ndani ya madhabahu hii kwa jina la Yesu. Miguu yangu, moyo wangu, vipawa vyangu vimefunguka kwa jina la Yesu. Kibali ambacho kilikuwa kimezuiliwa sasa kimefunguliwa, kimekuja kwangu. Ita kibali chako, sema kibali njoo, pokea, toka tu, pokea. Sema kibali njoo, pokea. Ita tena, sema napokea, sema napokea, sema napokea. Kibali changu kilichokuwa kimefungwa kwa sasa kimefunguka. Nyanyua mikono juu, mshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu, niweze kuwabariki. Mshukuru Mungu, tumemaliza kila kitu. Mwambie Yesu asante, ninakushukuru kwa ajili ya nguvu kubwa. Mwambie Yesu asante. Ndio, msaidie huyo mama. Mama, msaidie huyo mama. Ndio, sema asante Yesu, maana nimepona, maana nimepona, nimepona miguu yangu, nimepona kila kitu changu kwa damu ya Yesu. Amani yangu, amani iliyokuwa imepotea kwenye huduma hii, amani yangu imerejea sasa, kwa sababu napokea wageni kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya sponsor, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mume wangu. Sema ee Yesu, nafungulia madola. Haya, fungulia madola, fungulia madola kwako. Samia Suluhu amesababishwa na Mungu kutufungulia wazungu wa kutosha. Kwa hiyo sasa fungulia madola kwako, fungulia madola, fungulia madola, fungulia madola, fungulia, fungulia, fungulia. Come on.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, nafungulia hizo dola.
Haya, nyosha mikono kwangu huku, nyosha mikono huku kwangu, alafu unafungua macho na niangalia. Wahudumu tembea. Kuna nguvu ya baraka itakuja kwako. Kaa nyuma ya mtu kama hapo hapo hapo, usiende zaidi. Sasa wewe niangalie tu, utaona mimi naruhusu nguvu ya Mungu italeta mawasiliano mazuri kwako na yeye. Kwa sasa nimeshakupatanisha na damu ya Yesu, nimekupatanisha na mbingu, nimekupatanisha na anga, nimekupatanisha na hali ya hewa, nimekupatanisha na madhabahu. Itakuhudumia siku zote za maisha yako mpaka Bwana atakapokuita. Nenda nyuma ya yule mama, ndio, nyanyua mikono, elekeza kwangu. Wewe sema tu asante Yesu, asante Yesu. Utaona nguvu ya Mungu itakapoingia kwako, hiyo nguvu itasababisha baraka wiki yote nzima mpaka Jumatatu wiki ijayo utakuwa ni mtu wa kuvuna tu. Ndio naona watu wengi wanavuna sasa. Hebu vuna baraka, msaidie huyo mama, msaidie huyo baba, msaidie, msaidie, msaidie.
Huyu. Saidia huyu. Njoo huyu mama. Sasa hiyo simu imewekwa, naomba mchungaji.